15 and verse number 12 ndio nataka kuendeleza. Eh? John chapter number 15 and verse number 12. John chapter number 15 verse number 12. Anza hapo alafu nitaenda nikimalizia. Ni huo huo tu ujumbe naendelea nao. Kiingereza hapa NIV nasema hivi ndio niwasomee Kiswahili maana mmewekewa kule. We must love one another as Jesus loved us. Hii inatuambia kwamba amri yangu ndiyo hii, mupendane kama nilivyowapenda nyinyi. Last Sunday ujumbe ambaye nilihubiri juu ya hii mlango huu bado ndio naendelea nao wa John chapter number 15, ambapo Yesu akasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima na nyinyi ni matawi, na kila tawi lisilozaa yeye mimi Baba hulikata, lakini lile lizaalo litaweza kuliprune. Sijui Kiswahili nitatumia gani hicho ambacho kinatumiwa. Nitaweza kuliprune ili kwamba liweze kuzaa zaidi. So kwa lugha nyingine ni kumaanisha, na ndipo tulipoendelea kuona kwamba tawi haliwezi kuendelea bila shina, au haliwezi kuendelea bila stem, au haliwezi kuweza kusurvive bila mzabibu. Wacha nitumie sasa, maana hiyo ndio ambapo Yesu alisema yeye ndio mzabibu wa kweli na sisi ndio matawi na Baba ndiye mkulima. Now in John 15 verse number 12 inasema we must love one another as Jesus loved us. Amri yangu ndio hii, mupendane kama nilivyowapenda nyinyi. Do you know, hatuna upendo wetu. Nilikuwa na tafakari hiyo hata nikija wakati nilipokuwa naendesha gari na hata asubuhi, ya kwamba wapendwa, hakuna aliye na upendo kama huu. Hakuna mtu aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake, namba moja, aidha kwa marafiki na upande mwingine hata kwa watu waliomdharau.
Katika kukesha.
Tulikuta kwamba kuna mahali ambapo wale ambao waliokuwa na mdhihaki akiwa kule kwenye msalaba, na wengine wanamwambia alikuwa anaokoa watu, si hata yeye ajiokoe mwenyewe. Night did they know ya kwamba kama kwamba yeye yale aliyokuwa anapitia ni kwa ajili yao. Yesu hakuwa na hatia. Jesus did no offense. Eh? Na Yohana nilikuwa hiyo katika John chapter number 1 akasema kwamba alipokuwa kutana na Yesu, mtazame mwana kondoo halisi, the true love of God, ambaye atakayechukua dhambi za ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So in other words, he was not a sinner. Lakini leo hii kutoka Friday mpaka leo, it is a moment or a season, if you like it, for manifestation of what God thought about his people. Mungu alikuwa anafikiria nini juu ya watu? Watu wanaendelea kufanya dhambi, wanyama wameuawa sana, lakini bado watu wanazidi kuwa waovu. Leo hii neno la Mungu linatuambia katika hiyo sehemu ambayo tumeiangalia katika John 15 verse number 12, ati amri hii kuu ninawapa. Eh? Na ndio hiyo nimekuta kwamba we must love one another as Jesus loved us. Yohane katika waraka wake anasema tuna wadugu tunapenda kwa sababu Mungu ni pendo. Na Mungu ametuonyesha namna ya kupenda. Kama wewe ni tawi, then lazima uweze kuzaa matunda ambayo imelingana na shina. Or if you like it, the vine. We are branches. Jesus is the true vine. And if you are attached or you abide in that vine, then inamaanisha kwamba unatoa kila kitu kutoka kwa hiyo mti. Unatoa kila kitu kutoka kwa mzabibu. Ukiona mti wa Baba na majani yake ni mabichi, hata kama mti unaonekana unakaa mkavu mkavu, maana shina cha mti hakikuwagi na utukufu.
Lakini majani yake ndio inakuwa na utukufu. Inamaanisha kwamba kunaye shina au mzabibu mahali ambapo haya matawi yameegemea. Na isitoshe, huu mzabibu kuna mahali unatoa maji na kuna mahali unatoa uhai, alafu unapandisha the nutrition inaelekezwa kwa matawi, alafu matawi nao yanaanza kuzalisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka kusema wapendwa, kama Mungu ni upendo, amri kubwa ametupea ni ya kwamba na sisi tupendane. In other words, we learn from him. Hatufanyi kile ambacho hatukuona kwa Baba. Wacha niwaambie mfano. Leo hii ukiona kama ni mtoto wa pusi au mtoto wa simba au mtoto wa chui, utakuta wakati wote, wakati kimekaa kimeumana, anashomwaga makucha yake. It is the nature. Ni hiyo ni hali yake ya kwamba lazima atumie makucha ili aji defend. Inakuwa wakati wote iko defensive. Na wakati wote utakuta kwamba anaweza kuwa anaenda akikuta mahali anakafanya fanya makali ile makucha yake, kwa sababu hapo ndio mahali ambapo uwezo wake uko. Na huyu mwana kama ni mwana paka au chui au simba, hakuna mahali ambapo anaambiwa chomoa makucha sasa, hata wakati anapolelewa. Lakini kwa sababu yeye ana damu ya mwana simba au mwana chui au pusi, lazima karakta yake na behavior yake iwe kama mama yake au baba yake. Si mtu aseme amina. So leo hii ni kama ni kusema kwamba lazima tufanane na mtu. Lazima tufanane na mtu. Kama hufanani na Yesu, then kuna mwingine unafanana naye. Katika John, I think it is John chapter number, either chapter number 6, chapter number 6, even, and also chapter number 7. Yesu aliwakemea wale Mafarisayo na hata Wayahudi, maana walisema wao ni wa baba yao Ibrahimu. Alafu Yesu anawaambia kwamba yeye alikuwa hata kabla ya Abrahamu kuzaliwa. Alafu anamwambia kwamba wewe, na tunajua mahali ulipozaliwa, umezaliwa juzi, na tunajua mama yako na baba yako, na tunajua hata kaka zako na maubu zako. Alafu wewe unatuambia ya kwamba ulikuwa kabla ya Abrahamu. Wakamwambia wewe una pepo. Leo nataka kusema ya kwamba ukweli wa mambo, wakati Yesu aliposikia hiyo, naye akawaambia nyinyi ni wa baba yenu Shetani, kwa sababu ndio maana mnataka kuniua. Behavior lazima ifanane na mtu. Character must emulate somebody. It cannot just happen. Ndio maana unakutaka wengine wanasemanga, unamuona fulani pende ni mkali, hata babu yake. Kama baba yake hakuwa mkali, hata babu yake alikuwa mkali kama yeye. Siku moja kuna ndugu moja ambaye najua sitataja, maana labda nikipeana maelezo wengine wanaweza kufikiria mahali wakaenda huko kumwambia. Yeye alikuwa tu wakati wote mgomvi. Na kanisani hata utakuta kwamba wakati mwingine anakaa akikemea watu. Hata wakati mwingine tulikuwa tuingia maombi, wengine wamepiga magoti waendelea kuomba. Yeye anafanya ni maombi na anaendelea kukemea watu na watu wanaomba. Alafu siku moja dada moja alipoenda mazishi, sijui ilikuwa ni mazishi ya either ya mke wa huyu mtu. Aliporudi alikuja akatuambia, ile ukali mnaonaga fulani akiwa nayo anafanana na baba yake. Hata baba yake anakaa namna hiyo. Si mtu aseme amina. Yaani kwa lugha nyingine, the character must have origination, where it has come from. Hakuna mtu ambaye anafanyanga mambo na hiyo ya kwamba hakuna mahali ilipotoka. Nao neno hili ambalo tumepewa hapa katika John chapter 15 na verse number 12, maana tunaongea juu ya kuegemea kwa mzabibu na sisi ni matawi. Neno kuu inasema hapa ni kwamba amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. So kama ikiwa kwamba wewe mwenyewe umeokoka na wewe unaegemea katika mzabibu, dadangu, you have got no excuse. You must match the status of the one whom called you, yule aliyekuita, yule aliyekuokoa, Yule ambaye amekufanya kwamba uwe kwamba yeye ni mwana katika ufalme wa Mungu. Si mtu aseme amina. So hakuna hali ya kusema unajua mimi katika hii sina neema na katika hii ndio mimi nasikiaga kwamba nina neema. You need just to be like Jesus. Na kama utakuwa kama Yesu, inamaanisha kwamba lazima mwenendo, matendo, usemi ufanane na yeye. Maana wewe ni tawi na matendo yako ni tunda la maisha yako ya kila siku ya wokovu wako au Kristo wako, kudhihirisha kama kwamba umeokoka au hujaokoka. Na kama iwapo wewe mwenyewe labda siamini ati ya kwamba utakuwa unatuambia unajua mimi nimeokoka, niliokoka miaka 20 iliyopita, alafu wewe tena ni mlongo. Lazima urudi msalabani. Wewe tu unasema kwamba ukaokoka miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, lakini tabia ambazo unazofanya haziambatani na wokovu. There must be something wrong somewhere. Leo inasema wapendwa, lazima tuzae tunda ambalo linaambatana na mzabibu wa kweli. Si mtu aseme amina. Na mzabibu wa kweli ni nani? Ni Yesu. Let's proceed. Verse number 13. Verse number 13. We must be ready to lay down our lives for others. Verse number 13. Tumeanza na upendo. Sikiza, upendo unatambulikana namna gani? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. In other words, Jesus anaeleza, jaribu kueleza yeye ni nani na jinsi ambavyo anavyotazamia pia nasi tuwe. Kwa hivyo yeye anaeleza pale hakuna aliye na upendo mwingi, maana ya kwanza ni amri. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. So kwa lugha nyingine hii ina imply katika John chapter number 3 and verse number 16 ambayo inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So upendo wa Mungu umedhihirishwa katika hali ya kutoa uhai wake. Na hapa ndipo ambapo Yesu mwenyewe sasa anakuja katika chapter number 15 verse number 13, maana amesema ndiye mzabibu wa kweli, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hii ningetaka kuwabatanisha na vipengele kadha ambavyo viko katika waraka wa Yohane. Let's go to First John, alafu tutarudi pale pale tena. First John chapter number 4 verse 11 to 12. First John chapter number 4 verse 11 to 12. Alafu tutaenda tena katika First John 3:16 to 18. First John 4:11 12 says what? Yeah. Nasema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Si mtu aseme amina. Maana tunamuiga yeye. Kama alituonyesha upendo au mfano akawa kielelezo, then you should emulate him. Twahitaji kumuiga yeye katika hali ya upendo. Na kama unasikia unanga upendo, mwambie Mungu akusaidie uwe na upendo kama aliyesema, Bwana, imani yangu ni dogo, naomba uniongeze imani. Kama iwapo umejikuta kwamba hupendi, na Baba anasema kwamba, Yesu anasema kwamba Mungu anapenda tupendane, then yamaanisha kwamba wewe unahitaji kuomba kwake na atakusaidia. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kwa hivyo hapo hakuna mambo ya kujadiliana. Si mtu aseme amina. Let's go verse 14. Verse number, hapo ilikuwa verse 11. Verse 11, oh, sorry, verse 11, verse number 12. Verse 12. Ya verse 12. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Yohana anaeleza. Hakuna mtu ambaye aliyemuona Mungu wakati wowote. Na ni kweli. Tukipendana, anasema Mungu hukaa ndani yetu. In other words, kama Mungu anataka kutafutwa na kuonekana, ataonekana kwa matendo na kwa maisha. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo hapa ndipo Yohana anajaribu kutuambia, na ujue hawa ni wale maaskofu ambaye waliotembea na Yesu wakiwa watatu. Hawa ndio walikuwa katika kamati ndogo ya Yesu, hata ndio walienda mlimani katika ile mlima wa Transfiguration. Kwa hivyo ni watu walikuwa wameshuhudia matendo ya Yesu na matendo ya Mungu katika njia ya ajabu. So anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Lakini anasema Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Kwa lugha nyingine ni kusema watu wakitaka kumuona Mungu, maana hawezi kumuona Mungu, watamuona ndani yetu. Si mtu aseme amina. Kwa sababu kisa na maana sisi ni matawi. Na kama sisi ni matawi, ndio twasema tutatoa tunda na kuonyesha huu mti ambao ulio hapa ni mti gani. Kama ni mwembe ni mwembe. Kama ni mchungwa ni mchungwa. Kama ni, kama ni gani? Eh? Kama ikiwa kwamba pengine ni ndizi ukisimama kule waona kwamba imeanza kuchomoa. Sasa hapa nataka kusema ili kwamba uweze kueleweka kwamba wewe kama uko kwa mtini au uko kwa ule msabibu, ni matendo yako ndio itakayodhihirisha kama unajua au kama haujui. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Si mtu aseme amina. So ili Mungu aweze kuonekana, na juzi niliwaambia wengine, we are the temple of God. Na kama sisi ni hekalu ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Na kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, then Mungu ataonekana ndani yetu. Si mtu aseme amina. Kwa sababu we accommodate the Godhead in our lives. Tukipenda au tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kwa hivyo kama una upendo, ile hali ya Mungu na lile pendo lake kama halijakamilika ndani yako, then dadangu, rudi kwa magoti. Mwambie Mungu, nataka unisaidie kwa sababu ningetaka kuwa kama wewe. Si mtu aseme amina. Because at the end of the day, yeye hatakuwa kama wewe. Wewe lazima ubadilike uwe kama yeye. Unfortunately today, wengi wetu wanga tunatamani kwamba Mungu awe kama sisi na hatakuwa kama sisi. Yeye matamanio yake ni kwamba tubadilishwe tuwe kama yeye. Na tukishakuwa kama yeye, watu wamtukuze Mungu. Si mtu aseme amina. Aha, let's proceed to 1 John the same, chapter number 3, verse 16 to 18. 1 John chapter number 3, verse 16 to 18. Yeah, 3, 16 to 18. Yeah, hapo, alafu utateremka hapo baadaye. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Si mtu aseme amina. Kwa lugha nyingine anasema kwamba you can sacrifice your own lights for the sake of another one. Kama iwapo umekuta mtu ya kwamba, nitumie mfano mwema, mtu hana nguo, usianze kumwekelea mikono. Nguo haitakuja kwa kuwekelewa mikono. Kenye unastahili kufanya ni uanze kujiuliza ni yeye anaweza pata nguo gani ambayo inaweza kumwezesha kwamba atembee na aonekana kama mwanadamu mwingine. Ikiwa kwamba ni mtu anahitaji msaada, mpe msaada. Kama anahitaji vyakula, mpe vyakula. Kama yeye amesema ana kiu, si jamani, simuingize mahali hapo hata kwa kioski, umnunulie hata kama ni kikombe ya chai. Alafu mwambie jamani, Mungu akubariki na azidi kukuonekania na akufungulie milango. Si mtu aseme amina. In other words, imani bila matendo au upendo ambao hauna matendo, umekufa. Neno hili latuambia katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Na ndio maana twasherehekea Pasaka ina Good Friday. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hivyo kama kuna ndugu ambaye ni mhitaji, wadada, si makosa kama iwapo mnaweza kuwa, si lazima mje mtangaze kwa madhabahu hapa. Wewe umejua kwamba kuna mtu ambaye umejua kwamba yeye labda anajaa. Si mkutano wawili, watatu, alafu naambiana kwamba by the way huyu amesema hana unga. Kwa hivyo kama inawezekana, si mtu atoe kama una yako 20 au 50 au wewe una 100, alafu tuweze kumbaba huyu, tuweze kumnunulia hata kama ni unga leo, kesho itajishughulikia yenyewe. Si mtu aseme amina. Lakini si kwamba kutoka hapo umeanza kumuongelelea mtu, oh, fulani yeye anatusumbua hapa kwa sababu ya kwamba yeye anatuambia sijui hana hii, sijui anataka hii, sijui anataka hii. Anafikiri nani atamsaidia? Mimi wacha nikwambie, kama mtu ni njaa nayo mlishe, na kama yeye ni ushi mfike.
Ndio neno litimie lile liko katika Mathayo, mahali naposema wakati huo ye wengine wataambiwa, karibu hapa wewe uliyetenda mema,
Kuwa na njaa.
alafu ukanilisha, nilikuwa na kiu alafu ukaninywesha, nilikuwa ni ushi alafu ukanivika nguo, nilikuwa mgonjwa na ukaja kunitazama. Si mtu aseme amina. Washa niwaambie jamani, kuna wakati kutashikwa mshangao. Watu wanaulizanga hapo, maandiko inasema ni Yesu alikuwa anaeleza, na watu wataanza kuuliza ni wakati gani Bwana ulipokuwa na njaa? Ni wakati gani ambapo ulipokuwa mgonjwa ukalazwa hospitalini? Ni wakati gani ambapo ulipokuwa umefungwa katika gereza? Kumbe hata ni ya muhimu.
Mtu aseme amen.
Ni wakati gani ambao uliokuwa na njaa tukakulisha? Ni wakati gani ambapo ulikuwa ushi tukakuvika? Ni wakati gani ambapo ulikuwa na kiu tukakunywesha? Mimi nataka kusema, Yesu akasema pale, wakati mlipomfanyia mmoja wapo ya hawa wadogo wangu, mkanifanyia mimi. Mimi nataka kusema kama dadangu, nataka ubarikiwe. Kama unataka majani yako yawe mabichi wakati wowote, unganika na mzabibu. Na kama utaunganika na mzabibu utabarikiwa. Si mtu aseme amina. So kwa leo nataka kusema Pasaka na Good Friday inatuelekeza katika hali ya kushukuriana sisi wenyewe kwa wenyewe. Maana tulionyeshwa upendo, akatupenda hata kabla hatujampenda. Sasa jukumu tulionao ni kushukuriana mzigo. Alafu niwaongeze kitu. Ndugu yangu, dadangu, si haki kama utakuwa pengine umesinyika, huna chakula, alafu unanyamaza, naanza kulaani watu, na watu hawajui kama wewe unajaa una chakula kama huna chakula. Hiyo laana itakurudia wewe mwenyewe tu. Lakini nataka kusema kama uko umeenda kujua kwamba uko mahali pembamba na kuna mtu ambaye unajua ni mtu wa karibu, si watu wote, mwambie tafadhali dada, naomba, jana mimi hatukukula na leo hii hata leo sijui tutakula nini. Ninaomba kama labda pengine ungekuwa na namna ungeweza kuokoa jahazi hata kama ni kwa siku moja, hiyo ya kesho Mungu atashughulikia. Na kama iwapo utakuwa umesema huyo naye anenee mwingine ambaye ni mwaminifu, sio mwenye ufumi, not busy bodies, ambao wanataka kusikia maneno ya watu ndio waendelee kuharibu jina ya mtu. Kama ni mtu ambaye aliye na moyo, sio mwenye choyo, ukishamwambia haleluya, atakwambia dada, mimi naweza pata unga moja, nina kaunga naweza pata hapa kaunga kamoja, si pengine kama inawezekana, si angaa tumchangie tu kidogo aone kama anaweza kupata mboga ya kwenda kukaanga ndio apate pengine kula ugali na kupata kitoweo cha siku. Maana kila siku Yesu akasema katika Matthew chapter number 6 verse number 34, kila siku yatosha kwa mambo yake. So kama leo mtu amekula, kesho si kazi yako, yeye Mungu atamshughulikia. Lakini kama iwapo yeye amekuja akakulilia wakati huu, wakati ambapo anaumia, alafu namwambia mfanye sala ya kwenda wapi? Atakuja hapa, dada, piga magoti nikuombee, utashiba. Shindwe kabisa katika jina la Yesu. Mimi nasema hivi, iwapo mtu ana shida na una uwezo wa kufanya kenye unaweza fanya, si ufanye katika jina la Yesu. If you can help somebody, help. Kama mtu umeona ni dada au ndugu ameishiwa, na wewe una namna ambavyo unaweza kutoa nguo yako moja au mbili umpe ili aweze kusurvive na kutokea katikati ya watu, si utoe na utabarikiwa. Si mtu aseme amina. Lakini si kwamba umempa na umemfalisha, alafu baadaye ukiona akipita unakuja na shida mwingine. Unaona? Hata ukiona penye anatembea namna hiyo akilingalinga na hiyo suti na hiyo nguo, unaona akilingalinga nayo. Si mimi ndio nilimpa, alikuwa hana nguo. Ukisema hivyo, hiyo imekunywa maji. Lakini kama iwapo wewe utanyamaza na unamwambia Mungu ni asanti, maana huyu ndugu sasa anaweza tembea katikati ya watu, si mtu aseme amina. Heri ni wewe na kubarikiwe ni wewe. Leo hii kama Mungu mnataka aonekane, tuhubiri kwa matendo. Na kuhubiri kwa matendo ni kwamba kama kuna mtu ambaye amelemewa, kama kuna mtu ambaye anajaa, kama kuna mtu ambaye anaushi, Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, kama kuna mtu ambaye pengine labda amepatwa na mabaya, tusimame na yeye. Si mtu aseme amina. Juzi niliangalia, unajua watu wanajua nanga. Wakati huyu bwana, ukiangalia majamaa juzi, kuna huyu governor ambaye sijui ni wa Samburu, aliitwa na maseneta akaingia pale parliament. Mimi sijajua wanaume wanakuwa wabaya namna hii. Jamaa amewekwa katikati na anakaa namna hii kama sora au jibu ambaye linakaa lione nani au siba ambaye anangoja nani atakuja amkwale. Alafu wakati alipopata kamwanya tu akashomoka akatimbua. Ndio huyo kwa gari. Baada ya kuingia kwa gari wametoweka. Alafu kitu ambacho niliona cha kushangaza, baadaye naona wanaonyesha kwa vyombo vya habari kule nyumbani kuna watu wana demonstrate, mumwashe, huyo ni wetu, hata by the way 2 terms. Sasa mimi najiuliza, si wangengoja kwanza wajue anaulizwa nini, kwa sababu hawezi kuitwa bure. Mnanielewa hapa? Lakini sasa shida ambayo niliona hapa ni kwamba watu wanataka kuassociate na mtu wao. Leo hii nataka kusema, juzi nimeona mwingine hapa karibu alikuja akafiringwa. Majamaa nimeona wametoka kila mahali, wale ambao ni wenye uwezo, the comrades, wale ambao wanatembeanga pamoja naye, walikuja wakasimama naye, hata kama ni kubaya ni kubaya. Mimi nataka kusema hivi, upendo huu unastahili kuonekana kwa watu wa Mungu. Si mtu aseme amina. Yaani kama kuna mtu ambaye amejulikana kwamba yuko pembamba, upendo wetu utadhihirika wakati ambapo tumejitokeza. Twajidhihirisha vipi ili kwamba walimwengu na wale majirani wajua kwamba huyu mtu hakuangi peke yake? Si mtu aseme amina. Leo hii nasema kwamba wapendwa, tuamke. Pasaka hii ikaleta uvivio. Pasaka hii ikalete mwamko mpya, ikaleta mtazamo mpya na utendaje upya.
Wanasemaga
Ukumbuke, oh, naomba tu neema, neema zikukute. If there is something you can do, do it. Kwanza leo mambo hata imekuwa rahisi. Si lazima uende kwa mtu. Kama mtu amekulilia na amekupigia na simu, si urudi kwa simu yako. Kwani unga ni pesa ngapi? Mnanielewa? Kwani unga ni pesa ngapi? Si umusambazie unga kwa simu. Na wakati unasambaza hiyo simu ambayo imeashiria na kuambia kwamba zingine zitaingia kwa hiyo simu. Si mtu aseme amina. Because God is faithful. Na Mungu amesema hata kuwa mdeni wa mtu. Wacha tuendelee. Hiyo sehemu nyingine ni that is verse what? 16. Let's go to verse 17. Verse 17. Verse 17 nasema hivi pale. Lakini mtu akiwa na riski, sikiza hapa. Mimi nimeenda mbele kabla na kuelezea kabla sijamalizia. Lakini mtu akiwa na riski ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Si mimi nauliza. Huyu ambaye ananukuu haya ni mojawapo ya maaskofu, one of the top 3, John. Na isitoshe yeye alikuwa ni ndugu wa Yesu. Si mtu aseme amina. Yeye anauliza, lakini mtu akiwa na riski ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo? Wacha niwapee kwa mfano kabaya. Mnajua wavutaji wa sigara? Unajua wao hawakuwagi na ugonjwa. Akiona mwingine asilonga amesikia kwamba ati ana kiu na anaona mwingine anapita, halo, tumiashie tu hako kitu hako kamusi. Na maana wanapendana, unaona anaasha na anampea aendelee naye amalizie pale. Huu ni upendo wa watu wa dunia. Nimeangalia watu wengine wanaitwa waduthi, boda boda. Watu ni kama nyuki. Leo hii kama wamekuta mwenzake hapa kuna jambo limempata, sijui wanaambianaga na nini, sijui wanatumiaga sigino gani. Watashomokea hapa, wewe ukizungukwa hata unaogopa. Maana chochote kinaweza kutokea. Leo hii naomba Si Mungu atusaidie tuanze kumulika na tuanze kuona tofauti na penye wanadamu wanaona. Si tuanze kutenda kama jinsi ambavyo Mungu angetaka tutende. Haleluya! Yesu ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Kama sisi ni matawi, lazima tunda lionekane. Kama wewe ni mwembe, toa mwembe. Kama ni mchungwa, toa mchungwa. Si mtu aseme amina. Hallelujah. Let's go to verse number 18. Verse number 18. Nashukuru kwa mitambo tuliweka na turahisishia kazi. Verse number 18, yeah, verse number 18, sikiza. Bado anaendeleza. Watoto wadogo. Unajua yeye alikuwa ni mzee, ni kukaa sasa yeye ni bishop na yeye ana address hawa watu kama watoto. Si watoto wa Sunday school. Ni watu wazima kama mimi na wewe sasa. Anasema watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Si mtu aseme amina. Narudia tena maana imenukuliwa. Watoto wadogo, tusipende kwa neno. Kumbe watu wanaweza kuwa tu wanazungumza hapa na mdomo, lakini matendo ni tofauti. So action speaks louder than words. Matendo peke yake. Kikwetu kuna msemo tunasemanga, kihoto gikagate kiunaga utamugete. Hiyo ni Kigiriki, eh? Wanasema haki inaweza kuvuja hata kama iwapo uta. Si mnajua uta? Wakamba wanaweza jua hiyo na Wamasai kiasi. Uta kama ni haki, unakuta kwamba hiyo haki inafuja hiyo uta kabla haijaashiria mkuki ili kwamba ikumalizia, ni mshale ili kumalizia. Ndio nataka kusema hapa, anatuambia watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kama sisi ni tawi, tuseme amina. Yaani twahitaji kuonyesha tunda. Tendo ni tunda, kweli ni kujua, alafu we mwenyewe unaashiria. So leo kama umejua ukweli, onyesha huo ukweli kwa tendo. Si mtu aseme amina. Bwana asifiwe sana. Haya, tuende katika Wafilipi. Sorry. Have I jumped what? Verse number 16. Okay, Wafilipi. Hapana, nimeruka sana, eh? Tuende katika first chapter, that is verse number 14. Mahali kwa nimewachia katika Yohane sasa. Turudi kwa Injili ya Yohane. Hapo ndio ujumbe huko nikienda nikimalizianga. Verse number 14 of John chapter number 15. Verse number 14, 14 John, yeah, 15, 14. Sikiza. Hizo nimewapa vipengele vya kuwapatanisha. Inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kama unataka kuwa rafiki au kama unataka kabisa kuitanishwa na huyo mzabibu, kama maana yake tawi ni rafiki, ni yule ambaye anashikilia na yuko mtu wa karibu. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. So kama dada au ndugu nataka muwe urafiki na Kristo, lazima uwe mtendaji. Si mtu aseme amina. Yaani uwe mtu ambaye unaweza kumwakilisha, maana tumeambiwa Mungu haonekani, lakini anaweza kuonekana kwa matawi. Na watu wanaweza kuona matendo ya Mungu akasema hakika hapa ni Mungu ambaye anafanya kazi, na huyu mtu hayuko peke yake. Si mtu aseme amina. Let's go to verse number 15. 15. Verse number 15. Nasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Kuna kitu ningetaka kuongea pale. Hatushurutishwi. Mti na tawi kama limeweza kuambatanishwa na mti hailazimishwi kuzaa, maana tayari it is automatic, maana limeunganishwa. Wakati napotumia msamiati huu wa kusema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, kwa lugha nyingine ni kumaanisha we are in the inner circle.
ya Mungu au ya Yesu. Tunaruhusiwa kuweza kujua siri za mbingu. Tunahitajika kushirikishwa mambo ya mbingu. Hatufanyi kwa sababu tunalazimishwa. Ndio maana maandiko inasema katika Wakorintho, Mungu anapenda wale ambao wanaomtolea kwa moyo mkunjufu. In other words, si utumwa. Tukisema watu watoe zaka kanisani, si utumwa, lakini ni tunda la kuambatanishwa na huo mti. Kenye kinakufanya wewe ukumbuke hata mahali ulipo, si lazima upigiwe simu, si lazima utumiwe ujumbe wa ukumbusho kwamba unajua sasa mwezi umeisha, unatakana kutoa zaka kanisani. Hapana. Automatically if you are connected to the vine, jamani, tunda lazima lipatikane. Si mtu aseme amina. Na ninaposema tunda, wengine wanafikiri kwamba ni matunda. Neno linaonyesha naongeanga mambo ya singular, not plural. In other words, you don't egemea pande moja. Unasemaga unajua mimi pande hiyo nimebarikiwa sana. I'm an expert in this area. But this one, hiyo ni akina fulani. Si mtu aseme amina. Kama wewe ni branch au tawi ambayo limewekwa kwa mzabibu, sikiza, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si mtu aseme amina. Sasa leo hii ndio maana tuwatafakari hali ya kufa na kwa kufufuka kwa Kristo, na tunataka kuambatanishwa na ishi kifo na kufufuka kwake na kusudi lake. Hakufa tu, lakini kuna kitu ambacho alichokuwa anatafuta. Aliacha ukuu wake mbinguni, akaja duniani asaliwe kama mwanadamu, ili kwamba sisi tuweze kupatikana. Si mtu aseme amina. So in other words, amefaa mwili ili katika mwili awashike wenye mwili. Angekuja kama Mungu, jamani, hakuna mtu anaweza kudhubutu kumkaribia, maana hiyo utukufu huwezi. Na ndio maana maandiko inasema mahali pengine hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu akaishi. Na ndio tumetanguliza mahali tumetoka ya kwamba hakuna mtu amewahi kumuona Mungu. But people see God through his works. Creation expresses his majesty. Unapoona maumbile na matendo inakuonyesha kuna Mungu na ukuu wake na wema wake. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. Aha. Verse number 15. Let's go to verse number 16. Verse number 16. Verse number 16 inasema nini? Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi. Wacha niwaambie kenye inamaanisha. Sio tawi ambayo linachagua litatokea kwa mti gani, lakini mti ndio unaamua tawi litatoka tawi gani. Si mtu aseme amina. So hapo wakati maandiko inaposema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende. Sikiza hapa. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Alafu inasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si mtu aseme amina. Kama unataka ukiongea na Baba na maisha yako yaweze kustawi na uweze kung'ara na uweze kubaba na kushinda shida na matatizo za kila aina, usiusikize yule aliyekuchagua kenye anakuambia. Akisema fanya, usianze kuuliza maswali. Don't try to listen. Hii shida iliingia katika shamba la Edeni, na hata leo hii tunasumbuka. Maana walianza kuulizwa ati God aliwaambia, akasema, akadu, alafu akawaambia mwe mnadu. Mimi nataka kuambia, when you start giving room to those kind of reasoning ambao unataka kudoubt kenye Mungu amesema, shetani anajua sana kutumia. Si Mungu atusaidie. In other words, God desires that we may follow to the letter. Tufuate mpaka tamati au mpaka mwisho kenye ambacho tumejua kutenda. Ndio maana maandiko inasema kwamba yule ajuaye kutenda mema na hatendi, kwake huyo ni dhambi. So the Bible says what?
Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. If you want to be honored through that name of Jesus, abide in the vine. Si mtu aseme amina. Maana ukiunganisha na huu msabibu, bila shaka watu watapata zabibu katika huo mtini. Mtu aseme amina. Lazima kuwe na matokeo, lazima kuwe na baraka, lazima kuwe kuna faida. Na nikawaambia machuzi, msabibu uliheshimika kwa mambo kama matatu. Namba ya kwanza, ulijulikana ni kinywaji. Ya pili, ulijulikana kama dawa. Ya tatu, ulijulikana kama sabuni. Mambo haya yote ni ya kung'arisha, ili kwamba mtu wa Mungu aweze kubaba, ili mtu wa Mungu aweze kuwa na afya. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wow. Let's now move. Hiyo ni verse number 16. Very good. Let's go now to Philippians chapter number 1 verse number 21. Wafilipi mlango wa kwanza na aya 21. Philippians chapter number 1 verse number 24. For to me to live is Christ, but to die is gain. Eh? Yeah? Yeah, ndio hiyo. Paul hapa anaongea, ndio nataka kueleza namna ya kuambatanishwa na mzabibu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. In others, Paul anasema kwamba haishi tu, lakini kuna there is somebody who is behind, who facilitates, yule ambaye anamwezesha kwamba yeye anarauka, anaamka kila asubuhi. Yeye yule mwezesha kutoka na kurudi, yule umwezesha kufanya biashara na ikafaulu, yule umwezesha kwenda katika masomo na akaweza kwenda kusoma vizuri akapita. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nitawaambia kwa nini anasema kwake kufa ni faida. Let's go to verse number 22. Verse number 22 of Philippians chapter number 1. Verse number 22 nasema, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi. Yaani kwake yeye anasema Mungu akimfanya akimwezesha kuishi, anahitaji
Anahitaji
kuletea Mungu utukufu. Yaani maisha yake yanastahili kuleta mambo ambayo yanaweza kufanya Mungu atukuzwe. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitabui. Wazo ya kwanza amesema ya kwamba hali ya kufa. Ya pili sasa amesema kuna hali ya kuishi. Sasa anasema katika haya yote anaona kote kwake kuna faida. Let's move. Verse number okay. Oh, katika hiyo anasema basi nitakalolichagua silitabui. Kiingereza kinasema NIV, yet what I shall choose I do not know. Alifika mahali ambapo hawezi kuamua akae hapa na mwili au aende akapumzike na Mungu. Kama muamini, kwako kote mahali utapokokuwa kuna faida. Si mtu aseme amina. Maana aidha kuishi hapa unamwishia Mungu, na kama utatoka katika mwili huu unaenda kupumzika. Mtu aseme amina. Verse number 13. No, verse number 23, sorry. Verse number 23. Sikiza, anasema hapa amechanganyikiwa. Ya, anasema ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Imagine Paulo hakuwa anaogopa kifo. Kuna mahali alisema kwamba hata anataka kujua mpaka chapa za mauti ya Kristo. Anasema afananishwe naye katika hali ya kufa na kufufuka kwake. Leo hii anasema haelewi. Yaani anatueleza mimi nikiishi, as I walk, ni Kristo ambaye anatembea ndani yangu. Kama iwapo nitalala, ni Kristo ambaye amelala pamoja nami hapa. Alafu anasema kama iwapo nitakufa, bado ninaona nina raha, maana nitakwenda kukaa pamoja na Kristo kule mbinguni. Lakini anasema, hebu tuelekee hapo. I think that is verse number 24. Verse number 24.
Says what? Philippians chapter 1 verse 24. Bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. In other words, alikuwa anasema kuishi kwake haishi tu. He is not just there. Dadangu, kama Mungu atakupa neema na akupe kibali cha kuishi, usiishi maisha ya kiholela holela. Jitayarishe kumletea Mungu faida na kumletea utukufu katika maeneo yako, kama ni mwanafunzi au pengine mwanabiashara mnafanya kazi, au pengine mmekaa na majirani, au pengine mzazi. Si mtu aseme amina. Yaani kama unataka Mungu akuzidishie na uishi maisha marefu, you must become productive. Lazima uzae. Na kuzaa ni kutenda sawa sawa na mapenzi ya nani? Yaani kenye unachofanya ni cha kumletea Mungu utukufu. Don't allow your way or your faith to be distracted. Usikubali mwenendo wako au msimamo wako, imani yako, mwingine aje akupotoshe. Lazima uwe na msimamo thabiti kwa Mungu. Kama wewe kweli ni tawi na kama kweli Yesu ndiye mzabibu ambao umeegemea ndani yake. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Let's go to First Peter. First Peter chapter number 1 verse number 15. Nataka nikimbie ndio niweze kumalizia tuende kwa meza. First Peter chapter number 1 verse number 15. Eh? Inasemaje? Yeah, 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Hata huyu pia ni ambaye anatunenea Petro, ni mojawapo ya maaskofu wakuu. There were three bishops ambayo walijulikana walikuwa wanakaa kule Jerusalem. Kama mambo imeumana huko kwengine nje, mahali walipokuwa wanakuja kutafuta consultation na mwongozo na mwelekeo ni Jerusalem. And the people who were sitting in that council, ilikuwa Peter, mnakumbuka yeye aliambiwa ndiye atakuwa, kwa hivyo alikuwa ni askofu mkuu. Alafu kulikuwa na Yohana, alafu kulikuwa na nani? Na Yakobo ambaye anajulikana kama James. Hawa ndio wale wazee ambao walienda kuomba mashauri na kupeana mwelekeo wa kanisa la Kristo jinsi ambavyo litakavyoweza kusimama. So katika hii sehemu anasema, bali kama yeye aliyewaita, kama wewe ni tawi, asemaje? Alivyo mtakatifu. There is no way kama ikiwa shina tayari kimekauka, matawi yake yatakuwa mabichi. Haiwezekani. Na matawi ndio inasemanga kama kuna kiangazi au kama hakuna kiangazi. Matawi ndio uwanga inasema kwamba kama sasa mti huo uko sawa kama uko sawa. Si mtu aseme amina. Mimi nina mti wangu kama mti ambaye kako pale kamshungwa, lakini nasikia hofu. Hako kamti kalikuwa kananyemelewa na inaitwa nini? Na mshwa. Hapo kwa compound yetu kuna mchwa mwingi sana. Kuna wakati mwingine kalikuwa kamefahamiwa wakati wa kiangazi. Kakawa kamekauka, kanaonekana kama kwamba kamekauka ni kama miti. And within wakati ambapo kulipoanza kunyesha, mara moja nikaona tena kamefuka, kameanza kutoa matawi. Na kanakaa kuni karibu hata tungeng'oa. Baadaye kameanza kuzaa kawaida. Matawi ndio inasemanga kama kuna uhai au kama hakuna uhai. The same fruit ambayo naongea juu yake. Juzi sijui kama ni mshwa walikula wakakula kule chini, sielewi. Kumenyesha, hii mvua imenyesha sasa inaniambia kwamba hiyo mti hauko tena. Huo mti ni kama tayari umeliwa umekauka. Maana nimejipa imani, nilikuwa nimejipa imani nikasema using'olewe. Ninaona inakaa kama kisiki pale. Lakini sasa kenye naangalia naanza kuwa na shaka. Kwa sababu kama ungekuwa uko na uhai baada ya kunyeshewa ungeanza kutuonyesha dalili kwa matawi. Leo hii hapa maandiko inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Si mtu aseme amina. So watu wakitaka kujua kama wewe umeambatanishwa na mzabibu, ni jinsi unavyoishi, matendo yako, mienendo yako, uhusiano wako na watu. Si Mungu atusaidie. Hallelujah. Verse number 16. Verse number 16 inasema nini? Ya, inasema kwa maana imeandikwa, sikiza hapa. Kwa maana imeandikwa, Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa kuwa imeandikwa, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So si jambo la kujifanya, sio kuiga. Kama ni upendo, si upendo wa kutafuta. Si mtu aseme amina. Katika hiyo wacha niwape mfano kidogo. Unajua katika kanisa la kwanza, I think that is in Acts chapter number 5. Mnajua hiyo story ya Anania na Safira. Maandiko yanasema pale watu kanisa walikaa katika umoja na roho moja. Na ikafika mahali hata wengine wao wadugu wakaanza kuuza mali yao, wakileta na kuleta katika nyumba ya Mungu. Alafu wawili ekapo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama ni mke au wewe ni mume, uwe mwangalifu sana wakati mnapojadiliana na mnapoongea mambo ambayo yanahusiana na mambo ya ufahamu wa Mungu. Never compromise your faith. If you know the truth, stand by the truth. Huyu jamaa anaitwa Anania akaenda akauza, maana ameona wengine wanauza. Alafu wakaambiana na mke wake, maana anaona ilikuwa ni jamaa imetoka kwa nyumba. Hii yote tupeleke kule, nini kule kwa watu. Si wacha tuache ingine hapa, hii hiyo tupeleke ile nusu. Maandiko inasema walikuwa wanapeleka Kenya wameuza. Little did they know ya kwamba kanisa lina mwenyewe na ya kwamba kumbe Roho wa Mungu anakaaga kwa madhabahu. Si mtu aseme amina. Siku hiyo ilikuwa tofauti. Petro ameona vitu vimeletwa hapa, badala ya kushangilia, Kenya alimuuliza Petro, Anania, mbona umeweza kujawa na Saitani alafu umewaza kwamba uje umdanganye ukon Roho wa Mungu? Roho wa Mungu anaongeanga. That was actually cleansing over the church of the time. Baada ya hiyo akaambiwa ya kwamba mbona umejawa na hii roho ya shetani kwamba uje umdanganye roho wa Mungu, na ameleta vitu vimewekwa hapa madhabahuni. Alafu nafikiri alianza kutetemeka wakati alipoanza kuulizwa hiyo swali. Baada ya hiyo neno lilimwamwagikia ni hili: ujue haukumdanganya mwanadamu. Alifikiri kwamba anadanganya kusanyiko au anadanganya mtumishi wa Mungu. Kutoka pale akamwambia umemdanganya, bali ulimdanganya nani? Mungu. Alipoambiwa hivyo, hata hakuambiwa kwamba kufa, alisirai tu akaanguka kwa madhabahu pup. Kitambo kidogo wife naye anatokea kule. Jamani wadada, Bwana asifiwe sana. Usikubalingi ya kwamba mzee anakutangulianga wewe mabaki kwa nyumba, maana hujui kenye amekuja hapa akafanya au akasema. Muandamane pamoja juu juange uko na ushika nchi. Na alafu niwaongeze kitu kingine. Kama mnazoea kuja kwa ibada, hapana zoea kuja kwa ibada kama umechelewa. Kuja kwa ibada ili uanze ibada ikianza, kwa sababu ukija kama umechelewa hautashikanisha. Si mtu aseme amina. Safira hakushikanisha, akaja pale, akiingia pale. Naamini kwamba by the way pengine alikuwa amevaa sijui kama ni high heel. Alikuja ka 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 ka, na alikuja nyuma, ibada inaendelea, na jamaa mzee tayari ashakwenda, anakuja ka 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 ka, yo huyo anakuja anakaa kistarehe. Na saa hiyo wakati alikuwa anaingia, anatingiza kichwa kidogo namna hiyo, ndio nywele iondoke kwa uso, ndio irudi pande nyingine. Akaja akakaa, alafu anaulizwa, nauliza nyinyi mliambiana tu na mumeo ya kwamba mfanye hivi, hiki ndio kenye mliuza? Maana walikuwa wamekubaliana kutoka home. Mama akasema, mtumishi wa Mungu, hiyo ndio ni kweli, ndio hiyo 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 hiyo. Akajibiwa, akaambiwa, tazama ile miguu ambayo iliyochukua mumeo akipelekwa nje Hata nyao zake hazijakauka. Naye akachukuliwa nje. Mnafikiri anapelekwa ati ICU ndio aende akapewe hewa na kuwekwa mashine ya kusaidia kupiga moyo? Ama anaokotwa akienda kaburini. Lakini mimi nashangaa, nafikiri dunia wakati huo ilikuwa nyingine. Kama ni hii ya leo hii, na ni miti pasa nilikuwa hapa kwa madhabahu, mungesikia niko ndani kama Mackenzie. Maanake wangesema kuna aliua watu, kuna watu ambao waliingia kwa madhabahu na wakakufia pale kwa madhabahu. Kitabu ni proof, si mimi, nitakuwa ndani. Mimi nataka kusema hivi, wapendwa, ni vizuri ya kwamba tuwe makini wakati ambapo tunapofanya mambo, tuelewe kwamba tunayafanya kwa njia gani. So hapa yasema, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So ni vizuri tuweze kujua kwamba huu mzabibu ni wa aina gani, na utajua mzabibu kutokea kwa matawi. Bwana asifiwe sana. Tunaanza kuona kuna tofauti ya hii maua. Au kama mko mmeona tafadhali, eh? Ninapeana kama mfano tu kwa sababu kuna kengine hapa ambaye ni kakondo. Eh? Ukiangalia haka sasa kanaanza kuvuka hapa. Kana kuambia kwamba tayari kulikuwa kumeuma, kilikuwa kimeumana, lakini sasa kanaanza kuvuka. Mimi nataka kusema hivi, Kenya kinafanya tuishi maisha mataua na matakatifu si kuiga na si kujaribu, but that one should be our nature and attitude. Mtu aseme amina. That is why we normally say God is good and that is his nature. So the same should apply to the branches. Mtu aseme amina. Kama Mungu ni mwema, hata matawi lazima yawe mema. Hiyo ni verse what? Number 16. Let's go to verse number 22 of the same. Verse 22 of the same. Verse 22. Ah, sorry. Katika John, mahali tulipokuwa John, Injili ya Yohana, nimeona hapo nimechanganyikiwa kwa sababu ya kufuatanisha hiyo. Ilikuwa ni John chapter number 15, verse number 20, 21. No, verse number 22. Eh? Au mimi tena nimekosea? Hapana, ni Philippians chapter hiyo mahali tulipokuwa Philippians chapter number 1 verse number 22, sorry. Philippians, turudi hapo tafadhali naomba. Philippians chapter number hiyo number 1 mahali tulipokuwa verse number 22. Yeah, 22. Inasema nini? Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitabui. Akasema haelewi atachagua lipi juu ya yale ambao amekutana nayo. Oh, I can see. Nimeona kwamba kweli ni skip. Baada ya kuangalia ni kama nimechanganya, eh? Okay. Let's now move to, maana nataka nimalizie. Aha, Ephesians chapter number 1 verse 11 to 12. Hapo ndio mwisho. Nafikiri namalizia hapo. Okay, kuna nini hapa nyuma? Let's see Ephesians 1:11. Ephesians 1:11 inasema nini? Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Narudia tena. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi huu, urithi huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Kiingereza kinasema hivi, hiki cha NIV. In him we were chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. The wordings ambayo najaribu kutafuta ni hizi, ambayo inasema according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. Yaani kuna yule ambaye anatuwezesha, kuna yule ambaye anafanya kazi ndani yetu, na makusudi yake ni kwamba tufanye yote kwa ajili ya makusudi yake yeye mwenyewe, kwa sababu sisi ni matawi. Eh? I'm just about to finish. Let's go now to John chapter number 1, verse 12 to 13. John Injili ya Yohana 1, by the way hata ina quote tu. Katika John chapter number 1 verse 12 to 13 nasema alikuja kwa wale walio wake mwenyewe, bali wale walio wake wakamkataa. Bali wale waliompokea aliwapa mamlaka, uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. In other words, we had been predestined. Na mapenzi ya Mungu ndiyo yanatubadilisha na ndiyo yanatufanya penye tuko. Yasemaje pale? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Alafu hapo verse number 13 yasemaje? Verse number 13 nasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. So in other words, we are not there by default. We are not Christians by default. It had been purposed. It was designed. Mungu alitazamia kwamba wewe dadangu, wewe uweze kuokoka. Mungu alipenda kwamba wewe umfahamu na umjue. Hauko penye ulipo na mahali ulipo kwa bahati. Sio mwigo unaofanya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna kazi ambayo imetendeka katika maisha yako. Si mtu aseme amina. Kisa na maana, kwa sababu sisi ni matawi na Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Alafu kitu kingine alisema ni kwamba na baba yake ndiye mkulima. So it works according to the purpose of the Father who is the gardener. Baba ndiye ambaye anapeana rasilimali. Baba ndiye anawezesha mambo kutendeka. Baba ndiye hutuwezesha kwamba kufanyika kuwa wana. Ndio maana imesema wale alikuja kwa walio wake mwenyewe, bali wale walio wake mwenyewe walimkataa, lakini wale waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Alafu inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Si mtu aseme amina. So in other words, you are not there, you are not whom you are by mistake. It is not accidental ya kwamba umeokoka. Umeokoka kwa kusudi la Mungu. Na isitoshe ni kumaanisha Mungu alikupenda na alikuazimia ya kwamba wewe uwe mrithi wa ufalme wa Mungu. Si mtu aseme amina. Alikuazimia ufanyike mtoto katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimewambia naenda kumalizia kwa haraka sana. Romans 9:8 please, kwa haraka. Warumi 9 aya 8. Kama hii kuna mambo mengi ningezungumza hapa, lakini pengine nakuja kuiongea katika tofauti, maana ina mapana sana. Hii sehemu ambayo natoa sasa. Warumi 9:8 inasema pale, yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu. Naunganisha na hiyo mahali tumetoka. Bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Hapa inatueleza yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu. Hapa nataka muelewe kwamba wewe kama hujaokoka, wewe umebahatika, wewe ni mtu wa Mungu. Lakini kuitwa mwana wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na hii ndio tunaambiwa, yani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. It is by design. Maana hapa inasema kuna ahadi. Ahadi hii ilipewa Abrahamu. Ukiangalia katika Genesis chapter number 12, you go again to number 15. Angalia mahali pote alipokuwa anatoa ahadi. Katika lakini ya 12 inasema kwamba mataifa mengi watabarikiwa kupitia kwako. So leo hii we are children of God, by design. God purposed. Mungu aliazimia tangu mwanzo ya kwamba Mwai ataokoka na Mwai siku moja atakuwa pasta. Lakini Mwai huyu kama ungemuona wakati alipokuwa mdogo na kijana, uambiwa kwamba atakuwa, haungesema atakuwa. Lakini leo niko kwa sababu God purposed, God designed. And that is why I was actually brought up the way I came, and then how I accepted Christ and he became my personal savior. Dadangu, ndugu yangu, kama umeokoka, shika shikamana. Kama umeokoka, shika shikamana. Maana watoto hapa imetuambia kuna watoto wa mwili. Watoto wa mwili, mimi nina watoto. Na hawa watoto mimi nimezaa ni watoto wa mwili. Lakini watoto wa roho ni wale ambaye mtu alisikia neno la Mungu akakuja magotini hapa madhabahu akilia akisema nataka msamaha.
Mi nataka kuokoka, nataka utakazo, nataka nisamehewe, nahitaji kuwa mtoto wa Mungu. Si mtu aseme amina. Baada ya hiyo, haleluya, juzi niliwaambia wengine katika mkesha ya kwamba kumbe tumepewa uwezo. It was in the book of Luke kwamba Yesu alipokuja, alipokuwa akienda akiaga, alienda akawafuliza wale wanafunzi wake, akawaambia pokeeni Roho. Yule ambaye mtakayeweza kusamehe makosa yake au dhambi zake amesamehewa, na yule ambaye mtakataa kusamehe hajasamehewa. Let me tell you, God works things according to his own will. Mungu anafanya kazi kuambatana na makusudi ya jina la Bwana libarikiwe sana. In other words, heshimu madhabahu. Narudia tena, heshimu madhabahu. Wacha tuache mzaha. Neno la kwanza limetuambia hakuna mtu amewahi kumuona Mungu. But God has chosen people. And God uses people. So if you don't hearken unto the call, unto the challenge, then if you go to hell, it is not because God did not do it. Mungu aliongea na wewe lakini ulipuuza. Si mtu aseme amina. Leo hii kama unasikia neno, sikia penye Roho anaambia makanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya mwisho, Warumi 11:16. That is the last verse that I want to read to you. Warumi 11:16. Sikiza hapa. Unajua Mungu anasaidianga watu. Si kukaa tunakaa na kuanza kupanga panga mambo au kuingia kwa internet na kutoa jumbe. Hapana. Mimi huwa nachukua wakati wangu na Mungu, na Roho wa Mungu huwa ananielekeza. Warumi 11:16 inasema hivi. Tena malibuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina ikiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Si mtu aseme amina. Neno kuu hapa inapoguzia hapa kwa kimombo NIV inasema hivi: if part of the dough offered as first fruits is holy, then the whole batch is holy. If the root is holy, so are the branches. Leo nataka kusema kama jinsi yule aliyetuita alivyo mtakatifu, kama yeye ni mtakatifu, sharti pia nasi tu watakatifu. Kama ikiwa yeye ni mtakatifu, sio kuiga. Dadangu, dini haitatupeleka popote. Kabla Yesu hajakuja, wanadini ndio walimsulubisha. They are the people who recommended his crucifixion. Walisema mfunge. Let me give you another hint ambayo nilikuwa napata nikiangalia maandiko jana, ndio nimalizie wakati nilipokuwa namalizia. Wakati ambapo Yesu alipokamatwa, alipelekwa kwa Kayafa. Alipokuwa anahukumiwa, yule akarecommend ya kwamba apelekwe kwa Herode. Herode alikuwa ndiye mfalme. Ndiye alikuwa anamuuliza, are you truly the king of the Jews? Amenyamaza kimya. Lakini kule alipoulizwa alisema kwamba ni kweli umesema. Hapo kuna kitu ambacho kipengele ambacho kimesema pale. Herode akafurahi sana, meaning hawa walikuwa hawapatani, hawaelewani. But when two enemies wamekutana na wamekuta kwamba wanakabiliana na enemy moja, wakaungana pamoja ili kwamba waweze kumsulubisha na kumhukumu Yesu. Si mtu aseme amina. Baada ya hiyo, ukweli wa mambo ni kwamba Yesu alibabo naye, lakini maandiko inasema Herode akafurahia sana, maana tayari Yesu alipelekwa mbele zake, ati alikuwa anatamani kumsikia. Na hapa wakati ambapo amepelekwa kwake, anamdhihaki kumuuliza, kweli wewe? Wakaja na wengine wakaanza kumkemea, wakimtemea mate. Kumbe maadui wanaweza kuungana si kwa sababu ni marafiki, lakini wanaungana kwa sababu kuna mission wanataka kutimiza. Even today, I'm sorry to say so. Nimeangalia hata katika siasa za Kenya. You may think people have the will of the country that had, but unfortunately, Ni watu wanaungana na milengo. Iwapo kuna adui fulani wanataka kulenga, waungane pamoja tu wangonge yule adui ambaye wanataka kulenga, maana wote akili zao ni sawa sawa, si marafiki. Leo hii nataka kusema ya kwamba wapendwa, waliungana ili kwamba wamwangamize Mwokozi, lakini right hawakujua kwamba walikuwa na accomplish what God had designed. Kristo lazima angekufa, na maana Yesu amekufa, leo mimi na wewe tumeonekana. Maana kusudi lake lilikuwa ni kwamba aokoe watu wa miliki yake, watu ambao watakaomuiga, watu watakaoishi pamoja naye, watakaoweza kumletea matunda, watu ambao watakaofanya mapenzi yake, watu watakaofanya ufalme wa Mungu uweze kutukuzwa. So leo nasema jamani, tuko mahali panapofaa. Mwambie jirani yako, tuko mahali panapofaa. We are in the right place. Mimi sioni kama ni shida kuokoka. Mnanipata hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Na juzi sijui ni wapi tulikuwa naongea, nafikiri nilikuwa kwa kaoshi jana. Sijui tuliongea nini. Alafu nikaambia vijana wengine wale walikuwa wanasafisha gari hapo. Leo hii hata kama nikikuta kwamba pombe inamwagwa, maana nilikuwa na washuhuda nikawaambia pende niliokoka. Siwezi kumwaga mate maana pombe imemwagwa. Na siwezi kusikia wivu ati kwa sababu ya kwamba wameharibu. Si mnajua Judas alikasirika maana Yesu amemwagiwa mafuta. Alafu maandiko yanasemaje? Yohana huyu ndio anamkoti. Anasema unajua si kwamba ati alikuwa anapenda maskini, lakini maana alikuwa mwizi. Alikuwa anajisaidiaga na hizi sadaka zikitolewa. So aliona baya, akahesabu gharama hiyo mafuta, na hii mafuta inamwagwa kwa miguu ya mtu. Si afadhali tugeuza ndio niwe nabeba mfuko mzito? Alafu Yesu alimjibu, huyu mwanamke amefanya kitu kinachofaa, maana masikini mnao siku zote. Leo nataka, alafu akasema na historia huyu mwanamke mahali popote watu watakapokutana katika ulimwengu itatajwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana mimi nataja, kama unataka ripoti yako iwe nzuri, dada, ndugu, usikizange kama mtu ni mchongezi anakuambia kwamba usifanye hii, sijui usipeleke hii kwa nyumba ya Mungu, hii siwashe, hii hakuna haja ya kupeleka, situkae. Mimi nataka nikwambie, kama unajua kufanya ukweli, fanya ukweli, maana hakuna hasara kwa Mungu. Si mtu aseme amina. Yesu akasema atakayeokoa nafsi yake ataipoteza, bali yule ambaye atakayeipoteza ataipata tena. Leo nataka kusema jamani, Pasaka imetuletea uhai. Pasaka imetuletea mwamko mpya. Pasaka imetuunganisha na makusudi ya Mungu. Mungu wetu awabariki. Thank you.